Hi everyone, hope you're doing well from wherever you're watching this channel, depending on your time zone. When Ruto was campaigning, he said that he's going to form a government of hustlers. That one he repeated. Tutatengeneza serikali ya mama mboga, tutatengeneza serikali ya bodaboda, tutatengeneza serikali ya mtu wa hustler. That was his plan during campaign. But then he has never realized this. This one has never been realized in the formation of his government on day-to-day running of the government up to now. And the worst is here, which is a bombshell. When Ruto was in Isiolo for interdenomination prayer service, Aden Duale, Aden Barre Duale was in Isiolo and was addressing Ruto. He was also addressing Uhuru Kenyatta. He was addressing people of Isiolo. And in that address, while he pointing out at Uhuru Kenyatta, he was attempting to demean Uhuru Kenyatta's position. And he went further to say that Uhuru has been working with the other individuals, watu wengine huko, like he would want to refer them as thugs. No, anatembea na watu wengine huko, jamaa mwingine anaitwa Gaucho. That means Uhuru has gone too much long to work with the youth like Gaucho. Gaucho is a youth, and of course he referred to himself as the president, the ghetto president wa Bunge la Wananchi. That's a man who is down to earth, but he speaks his voice, he can mobilize youth. And Duale is saying that Gaucho is a nobody. The question is, according to him, why is Uhuru working with a nobody? Uhuru anatembea na jamaa wengine wa ajabu. And he's suggesting that Uhuru is better Uhuru to work with his son. That means Aden Duale's son, who knows him. Heri Uhuru atembee na kijana yangu ambaye anamjua kuliko yule jamaa sijui Gaucho huyo jamaa. That is Aden Duale. I wanted to listen to Aden Duale first of all.
Rafiki zake tunataka tumheshimu, aretire, hata rais amtembelee. Lakini sasa anatembea na jamaa mwingine huko Jivanji, anaitwa nani? Gaucho, sijui Gaucho. Hai, hata afadhali atembee na mtoto yangu, kijana yangu anamjua. Nitamwambia atembee na kijana. Your Excellency, na wewe utuachie, wacha sisi kila Sabina. Hiyo hata afadhali Sabina tafuta mama ngina. Pana mwambia hii kijana amekosea kidogo. Watu wa Isiolo sasa muache maneno ya chama hii.
Sasa hao ndio watu walisema wanatengeneza serikali ya mahasla. Gaucho is not elected member of parliament, not MCA, not senator, not governor. Gaucho is not anywhere near ODM leadership. Gaucho has no any leadership position even in Azimio. He's just merely a youth who is speaking his mind, a youth who need to be supported. Those are the people who are referred to as hustler. So if you are looking for real hustlers, Gaucho is one of the living and breathing example of the real hustler. That video was sent by one of our viewers, a person I refer to as my mom, though she would not want me to mention her here. But it really touched me. I was just looking for the chance to bring that video out. So I want to thank her for sending me that video. Now you can see Aden Duale. Even when Ruto stood up to speak, he never rebuked Aden Duale for demeaning the real hustlers that Ruto said he's going to form government with. Instead, Ruto was comfortable with the Aden Duale statement. But the bombshell is here. Uhuru Muigai Kenyatta, during the Jubilee NDC, he stood up and he spoke. He remembered Gaucho. He mentioned Gaucho and he remembered the statement from Aden Duale, and he sent a strong warning to Aden Duale. Uhuru defended Gaucho and he said that if really that's the position, then he's ready to work with the Gaucho and other youth like Gaucho who are standing for the truth. Gaucho is not a member of Jubilee Party, but he went there to defend Uhuru Kenyatta and those who stand for Jubilee Party so that chama haitaibiwa, sababu kulingana na Uhuru anasema Gaucho aliona maovu na yeye akaona hata nyamaza maovu ikifanyika. Uhuru is saying that akipatana na Gaucho atamnunulia chai, atamnunulia soda. That means Uhuru is standing with the hustlers. Just listen to this.
Haki ya wananchi wa Jamhuri ya Kenya, tuje tuwapatie uongozi, muendelee na chama. Ama ni namna gani wenzangu? Lakini kama unafikiria utatisha tisha hapo ati hoi ikuwe namna hii. Na ndio ile siku mimi hata sikuwa nikijua wakati walienda kuvamia kwa ofisi. Mimi wakati nilisikia nikasema hata kama niko peke yangu lazima niende nitetee mali ya wananchi wangu bana. Unaona? Sasa nasikia wengine wakisema ati waliona nikitembea na sijui na vijana hapo. Mimi nataka nishukuru hawa vijana ambao walijitokeza kuja kutetea chama chao. Niliwakuta huko. Na wengine hata hawakuwa wene chama, walikuwa hapo kwa sababu walikuwa wanaona ni dhambi ambayo inafanyika, hakuna haki. Kwa hivyo nyinyi vijana mimi nawashukuru. Na hata wewe ambaye nilisikia nikisema tulikuwa na wewe, nikikuona tena mimi anaitwa Gaucho sijui, nitakununulia lunch mimi bwana. Wewe usijali. Alijitokeza kule, alijitokeza kuja kulinda mali ya chama. Si hiyo ni haki? Kwa sababu wakati polisi waliitwa hawakuja. Sasa basi they had to do what they had to do, and God bless you and keep up the strong work. Ama ni namna gani wenzangu? Mko tayari kulinda chama chenu?
Now we are going to continue with the final discussion, but just a quick request for those who are watching and you are not subscribed, please consider subscribing. To the returning subscribers, I must say thank you so much. And again, to all our viewers, please give this video a thumbs up. Thank you so much, and back to this discussion. Now, I think that video is self-explanatory. You have listened to Aden Duale. He's forcing his son to Uhuru Kenyatta just because they know each other, because Uhuru gave him a position to serve as the majority leader. That time it means his son was able to engage with Uhuru, they were able to meet, so they know each other. So Uhuru should work with people who are known, people who are the youth who are from the people who have leadership position, because Aden Duale is a CS. Sasa anajulikana. Aden Duale tunaweza tumia kama mfano wa dynasty. Okay, we know real dynasties. Dynasties are made in watu wenye wamekaa huko for more than 300 years and above. But then because Ruto used an example of dynasty, akarefer kwa Kenyatta family, which is not really a dynasty, because that family is yet to reach 300 years in leadership. No. But he already referred them to that like that. So Aden Duale will be an example of the real dynasty here because they are in power. So he's making a dynasty in the name of his own son. Where is the chance for hustlers? This is an example of the real picture of William Ruto's government. He lied to the youth. Hakuna serikali ya mahasla. Kama ingekuwa sasa mtajua Ruto sio president wa mahasla. Hiyo ndio the real message as Aden Duale was sending out. Ruto, wewe sio rais wa mahasla because Uhuru Kenyatta anatembea na mahasla, lakini tunataka tumpee kijana yangu ambaye hajawahi kuwa hustler. Amehustle wapi? The president who understand the language of hustler, who understood the suffering of a hustler, I can bet you today it was Uhuru Kenyatta. I don't know how you, kwa wale wenye hawaelewi, sijui ni kwa nini hawaelewi. Wacha nikuambie. Nani alileta kazi kwa vijana mtaani? Kazi kwa vijana. Nani alileta? Nani alileta kazi mtaani? Hiyo kazi ilikuwa inaletwa kwa nani? Uhuru was targeting the youth who are jobless. His aim was not that he was creating a job for the youth. No. He was just creating an opportunity for youth to earn something small so that they can be able to put food on table. Alijua kuna vijana wengi ambao wameoa lakini hata hawana njia yoyote ya kupata pesa ya kulisha bibi zao, watoto na jamii. Uhuru knew that. And the only way to cushion the youth who are the real hustlers was to bring kazi mtaani so that they can earn something.
Haikuwa eti anaajiri watu sababu kulikuwa na kazi ya kuajiri, hapana. Alikuwa anasema, okay, I'm collecting taxes, but then it is better I use the same tax to at least cushion these Kenyans, the youth who cannot afford to get food. So akakuja na mambo ya kazi mtaani, akaleta mambo ya kazi kwa vijana, ilikuwa mpaka kule kwa vijiji. Oh, it was painful when Ruto came and abolished kazi kwa vijana. Hiyo ndio ilikuwa tu mara ya kwanza watu walikuwa wajue ya kwamba Ruto is not the president of the hustlers. Yes, today those who are enjoying that opportunity to earn a living, they cannot. Hii kazi kwa vijana ilikuwa inaajiri mtu mwenye ameenda shule na yule mwenye hajawahi kanyaga shule. Hawakuwa wanauliza makaratasi. Ilikuwa tu kusaidia vijana. Hii kazi ilikuwa inasaidia wamama. Hao wamama ndio watu Ruto ameita mama mboga. Wengine si hawauzi mboga mpaka sababu hawana hata hiyo capital ya kuuza mboga. Lakini Uhuru had a plan. He had a plan to cushion them. He had a strategy. He understood there are people who are sleeping hungry. Sasa mimi nikiuliza, weka Ruto hapa na hiyo statement ya Duale, na weka Uhuru hapa na hiyo statement yake yenye amerefer to Gaucho, nani president ya mahustler? You have the answer. Now you understand. These individuals have no any plan for the hustlers. Take serious Aden Duale statement and run away from this government if you are a hustler. Take Uhuru Kenyatta's statement and grab it with two hands, and you will know where the leadership that will work for the youth is belonging. Uhuru had a privilege to come from a family that had the first president. Uhuru has a privilege as an entrepreneur, has been able to successfully do his business. Above all, it has never blocked him from working for the poor. Inasmuch he safeguarded the interest of the rich, Uhuru still remembered that we have poor in this country. He still came and worked for the poor. Today you compare Uhuru Kenyatta and William Ruto, you will understand what we are saying. Huyu ndio Uhuru alileta subsidy sababu alijua kuna mtu maskini huko mwenye analala njaa hawezi afford chakula. Hakutaka watu wakufe. Tuko na Ruto mwenye alikuja akatoa subsidy. Huyo ni president wa matajiri. Uhuru alikuwa president wa matajiri na maskini. Ruto amekuja akakuwa tu president wa matajiri, lakini maskini amepigwa teke, amesongeshwa kando. Sijui kama tunaelewana hapa. But we have to agree. Just try to compare. Sukari saizi inauzwa pesa ngapi? Uhuru aliacha sukari ikiwa pesa ngapi? Saizi watu hawapati mshahara. Saizi county government hazipewi kazi, pesa za kurun their activities. Saizi maisha iko wapi? Ushuru Ruto anataka apeleke wapi? Uhuru alikuwa anataka 16%, lakini alikuwa anaangalia the mood of the people, akaona hapana, watu wanafinyika na wamelia, wamepiga kelele huko nje. Akasema hapana, nikiweka huko watu wataumia. Akawacha hiyo ushuru ikakaa at 88%. Huyu mtu mwenye alisema ni president wa mahustler anataka kupeleka 16%. Make judgment for yourself. Who was the president of the hustlers and who is the president of dynasties? Ni yule anataka kupeleka 16% ama ni yule mwenye aliacha ikiwa 80%? Judge for yourself. But I can tell you, Aden Duale confirms that this government is for dynasties. Ni watu wenye wako na connection, ni watu wenye wanajulikana, hao ndio wanako na nafasi. Wale wenye hawana connection kama Gaucho hawana nafasi. Lakini Uhuru anasema wale wenye wako na connection na wale wenye hawana connection wote ni wangu na mimi nitawafanyia kazi, na ukweli aliwafanyia kazi. Thank you. See you in our next video.